Ni nadra sana mtazamaji jambo hili kutokea, lakini limetokea katika ukumbi wa huduma ya ukombozi. Ni mara baada ya mwanaume huyu kuja na kushuka chini ya miguu ya nabii, huku akiomba nabii amwombee, kwani amechoshwa na roho ya pombe. Hakika alikuwa ni mwalimu wa sekondari, tena mwalimu wa hesabu, lakini pombe ilimfarakanisha na kazi yake. Lakini baada ya kuja ukumbini Maji ya Chai Sabato katika wiki ya ukombozi wa familia, nabii amemtenganisha na pombe.
Hutaki tena pombe.
Usisahau kusubscribe.
Sitaki kunywa shida, inanitesa, inanitesa.
Eh? Uitaki tena.
Mimi sitaki.
Kwa hiyo nikufarakanishe nayo.
Nifungue niishi nayo kabisa.
Baba, nayageuza ya maji kuwa fimbo sawa na Ufunuo 11:6-7. Yakaharibu mfumo wa kiu ya ulevi katikati yake. Kuanzia tarehe ya leo natoa amri ya kufunguliwa. Kila kiapo ambacho uliunganishwa nacho kwa njia ya ulevi nimekitangua leo rasmi. Ninakufungua na kukuweka huru. Sadaka yote iliyotolewa ikakumiliki kwenye eneo la ulevi ninaitangua kuanzia sasa, na hiyo kiu ninaikata, ninaikata katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Ninaamuru uhuru wa maisha yako katika jina la Yesu, amen.